Now, heavy rains in Narok town and its environs continue to wreak havoc as many people continue losing property. Businessmen and residents along the flood path say they are now incurring damages almost every day. Many people have lost their jobs as no businesses are currently running in most parts of Narok town. Even as the county government and the national government struggle to renovate the affected bridges and the roads, the floodwaters are carrying with them some of their building materials.
Hiyo kasi ya maji ya Narok Town nafikiri nyinyi wote mnajua imekuwa hapo kwa miaka 50 zaidi tangu uhuru ipatikane. Si ni kweli? Tangu Tunai awe governor ni miaka 2. Juzi wakati maji nakuja, najua iko watu siku hizi kwa kaunti hii chochote ikifanyika anasema tu ni Tunai. Chochote, anything ambayo inafanyika kaunti hii, hata maji mimi ndio nilileta.